Na mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea katika mkao wa mahojiano katika kipindi chetu cha Tamrini, na tutakuwa tunaangazia maswala ya ulanguzi wa binadamu. Na katika enzi ya sasa ulanguzi wa binadamu umekithiri pamoja na ajira za watoto, kazi za lazima na utumwa mamboleo ama ukipenda modern slavery. Na leo shirika la manusura la ulanguzi wa binadamu ama ukipenda unaweza sema Survivors Network Kenya, ambao linashughulika na kuwasaidia waathiriwa hawa. Kuna waasisi wawili wa shirika hilo ambao wako hapa studioni, watakuwa wanatuelezea kabisa ni njia zipi wanazotumia kuweza kuwasaidia manusura hawa ambao wameweza kuathiriwa na ulanguzi huo wa binadamu, kazi za lazima, ajira kwa watoto na pia utumwa katika enzi ya sasa. Na tukumbuke kwamba shirika la kimataifa la ajira limedokeza kuwa watu milioni 50 wanaishi katika utumwa mamboleo, milioni 22.6 wakifanya kazi kwa kulazimishwa ama kazi za lazima, huku milioni 22 wakiwa katika ndoa za lazima. Na leo katika kipindi chetu tunao wageni Miriam Kamau, mwenyekiti wa chama cha manusura wa ulanguzi wa binadamu ambaye pia ni mwasisi wa shirika hilo, na pia tunaye Purity Mbogo ambaye ni mweka hazina wa chama cha manusura wa ulanguzi wa binadamu ambaye pia ni mwasisi ama mwanzilishi mwenza wa shirika hilo. Karibuni sana studio.
Asante.
Na mnaweza kutuelezea ni nini kilichowachochea ndiposa mkaanza kujishughulisha na kuweza kuwasaidia wale survivors ama wale manusura wa ulanguzi wa ajira za watoto na pia ajira za kulazimishwa?
Naam, kwanza kabisa asante sana kwa kutualika hapa. Ningetaka kusema ulivyosema sisi wote ni survivors wa human trafficking. Na kupatana kwetu tulikuwa tumerescuiwa na organizations tofauti tofauti. So kilichotuleta pamoja ni wakati Kenya iliamua ikue a pathfinder in the Alliance 8.7. So ilikuwa ni lazima kungekuwa na the survivor, the lived experience perspective kwa hilo the whole journey. So tulipo organization yenye ilikuwa the main, yenye ilikuwa na lead, that is Free the Slaves, ilialika survivors kutoka different organizations. So tulipomaliza kutengeneza hiyo the Alliance 8.7, tukakaa chini kama survivors, tukafikiria now, cause tumepatana sisi wote na tunajua yes, tumepitia different kinds of trafficking, but kuna zile main zenye kuna matatizo yenye inafanana. So tukiungana pamoja, unajua umoja ni nguvu, so tukiungana pamoja na to amplify our voices itakuwa more strong kusikika huku nje.
Purity, tuelezee kwa ufupi.
Yes. Okay, to add on vile mwenzangu amesema, tulitoka shirika tofauti tofauti na tukakuja tukawekwa kwa viwango tofauti tofauti. Kulikuwa na human trafficking, kulikuwa na child trafficking, kulikuwa na modern slavery na child trafficking pia. Ndio sasa tukaweza kuja pamoja sisi wote kama wana SNK. Yeah.
Na wale manusura mnashughulika vipi ndiposa muweze kuwapata? Mnatembea katika mashirika ama mnashirikiana na polisi ama mnashirikiana na asasi gani kuweza kuwapata hawa manusura ndiposa muweze kuwasaidia?
Vile tumesema tumetoka kwa organization tofauti, so na sana sana tunafanya na referrals. Kama saa hii unapata kuna referral imetoka from a different organization na kuja tunaletewa hapo, na pia organization zingine si Nairobi peke yake, tumeweza kupata organization zingine tofauti tofauti, kama kuna Busia tumeweza kufika Busia, na Mombasa pia tumeweza kufika huko, na pia Nairobi tuko na organization zenye pia zinatupatia referrals.
Naam.
Yeah.
Na Miriam, unaweza kutuelezea wakati ule mnapatana na hawa manusura ama waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu, wa ajira kwa watoto, ama zile ndoa za lazima, ama kulazimishwa kufanya kazi, ama katika utumwa ile tunaita modern slavery. Je, hawa waathiriwa ni mambo gani ambayo wao wanakueleza wakisema kwamba ni yapi wanaopitia wakiwa katika maeneo hayo
Kusema ukweli, utapata watu wanapitia, so kuna hiyo kufosiwa kufanya kazi. Unapata watu wanalazimishwa hiyo kuolewa, wanalazimishwa kushiriki katika matendo yasiyo
yenye maadili?
Yes. Na ni kufosiwa, so unapata wakikuja wana hizo trauma, wanahitaji the psychosocial support, wanahitaji kusapotiwa hata economically, 'cause unapata pia wengi wengi, si wote, reason ya kujipata kwa hizi issues mara mingi, number one contributor yukuwa poverty. So utapata poverty imekulead kufanya vitu zingine, so unafosiwa kufanya vitu zingine juu ya umaskini.
Na Purity, tukija kwako, kuna wale tu ambao wanajua kwamba ulanguzi wa binadamu unafanyika katika nje ya mipaka ya Kenya, labda unatolewa hapa unapelekwa kama ni nchi za milki za Kiarabu, unapeleka Saudia, lakini pia hapa nchini kuna mambo yanaendelea, lakini watu hawajui. Unaweza kutufafanulia zaidi?
Ni ukweli kabisa. Utapata wakati mwingine kuna watoto maybe uko mashinani na labda shangazi yake anaishi Nairobi. Utapata huyo mtoto anapigiwa simu na shangazi yake anamwambia kuja Nairobi, nitakupeleka shule ama nitakupeleka ama nitakupatia kazi. So unapata hiyo pia ni uraguzi pia. Hiyo kudanganywa, si lazima uraguzi si lazima ifanyike kwa mipaka ya nchi ama outside the country. So hata sisi wenyewe tunaweza raguriana pia. Pia unaweza pata rafiki pia na kupigia simu na kuambia kuja Nairobi, nimepata niko na kazi mzuri. Kufika huku unapata ile kazi anakuitia si yenye ulikuwa unatarajia. Maybe ulikuwa unatarajia kupata kazi labda kwa hoteli, unakuja unajipata mahali pengine maybe kwa street. Yeah, so uraguzi si lazima ifanyike nje ya nchi.
Okay.
Pia inafanyika kwetu sisi wote. Na pia hii ulaguzi pia si lazima ikuwe ati ni mtu mwenye hajasoma apate hii uraguzi. Pia mtu mwenye amesoma kabisa ako na masomo ya juu anaweza pata uraguzi pia.
Naam.
Yeah.
Miriam, unaweza kutuelezea kuna mtu ambaye wakati wa sasa anatazama runinga, labda amebakia nyumbani, amelazimishwa kufanya ile kazi, ana la kufanya, labda yuko katika mahali ambapo haikuwa kwa hiari yake kufika pale. Kama shirika la Survivors Kenya, Network Kenya, mtamwelezea vipi, ni hatua gani anazostahili kuchukua ndiposa aweze kunusuriwa kutokana na madhila anayopitia?
Nitamweleza kwanza aweze kuripoti whether ako humu ndani ama nje. So the first ya kwanza, step ya kwanza ni kuripoti kwa authorities. So ukisha ripoti kwa authorities, then uzuri ni at work on silos, tuna work na pia the government, the police, the other organizations. So ambapo wakisha ripoti, now the authorities reach out to us. Yeah. Wakisha tu reach out, basi nasi tuna warefer, kwa sababu kwa sasa hatufanyi direct service, lakini tunao mashirika tunaoshirikiana nao ambao wataweza kuchukulia hizi kesi sasa na kufanya rescue.
Na Purity, unaweza kutuelezea kwa undani shirika lenu mnapo mmepata huyu mwathiriwa, tuelezee kutoka awamu ya kwanza hadi ya mwisho, hadi pale anapopata usaidizi na kuruhusiwa kutangamana na jamii.
Okay, vile tumekuambia kwanza sisi hatufanyi direct service. Ndio maana tukapatana, tulitoka kutoka different organization. Kwanza tukipatana na survivor maybe ni fresh, ametoka the country, amefika country akiwa fresh. Kwanza tutamrefer kwa organization yenye ina deal na direct service, ndio akifika kwetu akuwe at least ako healed, ndio tuweze kuendelea na safari. Yeah.
Safari gani?
Kama hii ya advocacy. Sana sana sasa kama mimi niko hapa, I'm an advocate. Nikienda hapo nje nipatane na mtu, nitamwelimisha, nimwambie human trafficking is real na inafanyika kila mahali na ni vizuri tuanze maisha na tusukume maisha vizuri.
Naam.
Yeah.
Miriam, kuna wengi ambao wanaathirika na ulanguzi na pia watoto unapata kwamba mtoto amelazimishwa kufanya ajira akiwa mdogo. Kuna wengine hata wanatoka kule nyumbani, jinsi Purity amesema, wametoka nyumbani, ameahidiwa na labda shangazi, njoo nikupe kazi, na labda huyu mtoto hata hajatimiza umri wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo mtoto unapata anapata msumbuko wa kiakili, na wakati ule anapofika katika haya mashirika, najua kwamba mmeshirikiana nao kwa njia moja ama moja kwa moja. Je, ni usaidizi gani ambao watoto hupewa ndiposa wasikuwe na huu ama waweze kusaidiwa ndiposa waweze kupata afueni kutokana na msumbuko wa kiakili?
Nitaanza kwa kusema kwamba mtoto hana consent. Hawezi consent kufanya hii kazi. So such mtoto hata the rescue process itakuwa imefacilitatiwa na mtu mwingine, but wanapofika kwa haya mashirika, I think kitu ya kwanza hufanyika hupewa the psychosocial support, na ambapo kuna hatua like hatua itakayochukuliwa, so like the court cases, there are organizations wenye wanafanya hiyo, na kuna hadi the victim protection, tunashirikiana na the ODPP, the Directorate of Child Protection Services. So wao wote wakiingilia, tuna make sure huyu mtoto ako protected, hata akiamua ku, or rather si akiamua, because now this is criminal because this is a child. Hii kesi ikiamua ikuwe ni kesi, kuna hadi protection, kuna the psychosocial support, na huyu mtoto anasapotiwa either kurudi, anaweza sapotiwa kurudi kwa wazazi wake ama the guardians, ama kama hakuna hiyo, kuna venye atafacilitatiwa ndio aendelee na masomo yake.
Naam. Na kwa hawa watu ambao wanatekeleza huu uovu, kuna wale ambao wamechukuliwa hatua za kisheria ama wamewajibishwa kisheria kulingana na katiba ya Kenya?
Naam.
Kunao.
Kunao. Bas hii inakuanga dependent. So kama mimi ni survivor, nikiamua kuchukua hatua, nikiamua nitaenda kotini kuprosecute, hii kesi itafuatiliwa. Ndio.
Naam, tukija kwako Purity, naona muda umeyoyoma, tumesalia na dakika 5 peke yake. Kwa hivyo kwa dakika 2 tu nina swali kisha nitamuuliza swali la mwisho, nitamuuliza Miriam. Purity, tunajua kwamba Seneta Catherine Mumma ameweza kuwasilisha bungeni mswada mpya wa marekebisho ya ulanguzi wa watoto kwenye vituo vya watoto yatima.
Yes.
Na marekebisho hayo ni ya sheria ya kifungu cha 61 cha mwaka 2025 wa kupambana na ulanguzi wa binadamu kupitia vyuo vya watoto yatima ama vituo vya watoto yatima pamoja na vile vituo vya malezi vya watoto ambao wasiojiweza ama watoto ambao wako katika hatari moja au nyingine. Je, hayo marekebisho yanadokeza kwamba ama yanapendekeza vituo hivyo viweze kufungwa manake vinatumiwa kama njia ya kufanya ulanguzi wa watoto. Je, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni hiyo ni swala mzuri kabisa juu hiyo mambo inafanyika na sana sana unapata pia wakati wa ikifika ni kwa uraguzi pia ndio mtu atoke hapa apelekwe mahali anapelekwa kama Saudi Arabia, pia kuna hiyo shelter. Unapata kuna watu wanawekwa wanahifadhiwa mahali na unapata ni, kwa hizo hapa mahali wanahifadhiwa inakuwa ni kama brothel na watu wanapitia mambo magumu sana. Kwa hivyo wenye seneta anafanya ni kitu ya maana sana na tunashukuru kwa hayo. Yeah.
Naam, Miriam, tukija kwako, ni swala gani ama ni ushauri gani ambao unaweza kuwaelezea wazazi na Wakenya kwa jumla? Manake unapata huyu mzazi anaona kwamba huyu mtoto akienda kufanya kazi, kuna wazazi, kuna pia baadhi ya walanguzi ambao wanashirikiana na hawa watu ambao wanaendeleza hiyo biashara, ndiposa aweze kupata mtoto apate kazi asaidie familia, ama mtoto anapelekwa kwa ndoa ya lazima ndiposa aweze kusaidia familia. Labda mtoto labda hata labda ana umri wa miaka 13, 12, hata miaka 8 anafika mahali kufanya kazi. Je, ni ushauri gani ambao unawapa wazazi wa watoto hawa?
Mi Mi ningesema si vyema, unajua, na wakati unaachilia huyu mtoto akafanye kazi, hata kukua kwake kunaathiriwa. Akikua inakuwa ni kama a cycle, so huyu mtoto atagrow akijua hivi ndio inafaa, hivi mtoto nafaa nikifika, mtoto wangu akifika umri fulani anafaa akaolewe ama akafanye kazi. Na wazazi wasipo ikatoa, wasiporekebisha kutoka hapa, hii cycle haitaisha, cause itaendelea, itakuwa ni kama a generational trauma. So na wasihi tu mrekebishe tu, wacheni watoto wasome ndio our future ikuwe secured.
Naam. Na Purity, iwapo kuna yule ambaye anawatazama na anashindwa atawapata wapi, atawapata vipi?
Yes. Oh, Survivor Network, tuko Nairobi na pia anaweza tupata through email na pia kuna namba zetu za simu. In case mtu anaweza taka kutupata, kuna email, tunaweza peana email yetu.
Unaweza peana kwa sasa?
Yes. Ni at survivornetworkkenya@gmail.com. Na pia tuko na namba yetu ya simu ni 0728336323.
Naam.
Yeah.
Naam, asanteni sana kwa kuungana nasi. Angalau tumeweza kuzungumzia swala hili ambapo watu wengi wako katika mazingira hayo, na pia kuna wale wengine hata hawajui kwamba wamewekwa katika kazi za lazima. Wanasema kwamba ni kujikaza kisabuni, lazima ujitolee mhanga kufanya kazi.
Ni kweli.
Naweza kuwa uko pale unafanya kazi na hujui kwamba umefanyishwa kazi ya kushurutishwa, ama labda ulanguzi wa binadamu unaendelea, unadaiwa kwamba unaenda kule Marekani ama unaenda Canada ama unaenda katika nchi za milki za Kiarabu kuweza kupata kazi na kumbe unadaiwa. Kwa hivyo unaweza ingia kwenye tovuti utafute Survivors Network Kenya. Ni shirika ambalo linashirikiana ama kuweza kuwasaidia wale manusura ambao waliathirika na ulanguzi wa binadamu, ajira kwa watoto na pia kulazimishwa kufanya kazi na pia utumwa wa mamboleo, modern day slavery. Wataweza kukusaidia na pia wanaweza pia kukuelimisha jinsi ya kujua kwamba hapa unahadaiwa. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Tamrini. Tutakuwa tunampisha mwenzetu ambaye atakuwa anatuletea taarifa zetu za saa 7 kamili, na pia Mola akiridhia tutaweza kuungana nawe hapo kesho kwa kipindi chetu cha Kurunzi Mashinani saa 10 kamili. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo, uwe na mchana mwema. Kwa heri.